Mambo vipi mtazamaji wa Nyavuni? Karibu kwenye wiki mpya ya kipindi chako pendwa ambacho kazi yake ni kukuletea magoli na saves kali kutoka kwenye ligi kuu ya NBC. Bila kupoteza wakati, tuanze kuangazia mabao 10 bora yaliyofungwa kwenye ligi kuu ya NBC, ambapo kwenye wiki hii magoli ya kichwa yamefungwa sana. Namba 10, Oscar Mwajanga, Tanzania Prison dhidi ya KMC FC.
Akipiga mguu wa kulia, manake kuna harakati za mpira moja kwa moja kuelekezwa langoni. Haya, Tarik Abdallah anapita ile, Salum Kimenya! Oscar Mwajanga anawatanguliza Tanzania Prisons. Mara zote wanasema mbuzi wako mweusi mtafute wakati jua lingali bado lipo. Baada ya kucheza michezo miwili, huu ni mchezo wa watatu. Tazama Oscar Mwajanga alichofanya, alipiga kichwa mdundiko kile na mpira ule moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Usiruhusu mara zote njaa ikusaidie kufanya maamuzi, maana ukishiba unaweza ukajuta.
Namba 9, Nasor Saadun, Azam FC dhidi ya Mbeya City.
Faisal kwenda kuzungusha ule mpira juu kwenye nafasi ile unapita. Sopu ananyanyua tena mpira ndani kwa gonga header ile mpira ambao anakwenda ndani. Nasor Saadun anaambia mtaenda tu kuanza kati Mbeya City. Anakwenda kuchomekea. Ni baada ya kwenda juu kuandika header ile, kionyesha kwamba huku na huku na huku mbona sisikii. Anakwenda kuanza kutoa show. Jephte Kitambala Bola NBC. Kona ilipita kwenda upande mwingine. Abdul Suleiman Sopu akampimia Nasor Saadun na akaenda juu kujaza heda. Azam FC wanaitumia vyema nafasi hiyo, bullet header ile ya Buffalo Saadun kwenda kupata uongozi.
Namba 8, Andrew Simchimba, Mtibwa Sugar dhidi ya Fountain Gate. Namba 7, Rushine De Reuck, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate.
Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya header ile, jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Sharawa anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. Pasi ya Ivory Coast inamalizwa vyema kabisa na Msauzi kwa heda. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja mapema kabisa wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake.
Namba 6, Lassine Kouma, Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji.
Haya, anamiminwa kona ndani kule katika nafasi. Oh, wow! Ni Celeste Koma Magic. Yanga mambo yente, Yanga unstoppable. Ali Kimara ameonesha tabasamu. Ni Lassine Kouma Magic. Kamara huyu amepata tabu. Huyu ni Kamara mwingine kwenye wakati mgumu, ameucheza mpira kwa kichwa moja kwa moja. Lassine Kouma Magic amejaza ndosi ya moto, ndosi ya nguvu na imejaa kambani moja kwa moja. Hawa ni wagonga nyundo wa Jangwani, ni Young Africans.
Namba 5, Maxi Mpia Nzengeli, Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji.
Anampitishia Edmund John kwa Zimbwe tena katika nafasi na ujaza ndani, goal! Atasa! Atasa! Unaumia ukiwa wapi? Ni Maxi Mpia Nzengeli, former MVP wa Linafoot, ligi kuu ya DR Congo. Ni Max Nzengeli ndiye yule yule ambaye kamaliza msimu uliopita na mabao 6, assist 10, ndiye ambaye ameanza kufungua ukurasa wa mabao akiandika bao lake la kwanza hapa. Zimbwe Junior aliujaza, Max akamaliza kazi. Ilikuwa ni Anti Popo Boyeli akutane nao au ni Max? Max akamwambia mkongomani mwenzake, niachie mimi hii. Zimbwe Junior once again kwenye assist. Msimu jana assist 4 na bao 1. Msimu huu tayari anaandika assist yake ya kwanza.
Namba 4, Elvis Rupia, Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa FC.
Clatous Chota Chama kwenda kupiga kona hiyo dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Ingiza ndani huku, bado inazagazaga. Nafasi ile kwa Shakei. Piga na wako ndani ya nyavu Elvis Rupia. Shakei alipiga kujaribu kwa mara ya tatu ikamkatalia. Lakini mpira umerudi kwa Elvis Baranga Rupia. Dakika za mwishoni kabisa kipindi cha kwanza, katika ile dakika ya 5 ya nyongeza, katika zile 5 anaweka mpira nyavuni na kuwatanguliza Singida. Wameona haiwezekani kwenda kupumzika bila goli.
Elvis Rupia.
Elvis Rupia akienda kwenye kitabu cha mwamuzi
Singida Black Stars 1, Mashujaa 0.
kwa mara ya pili.
Goal for Singida Black Stars scored the pair. Jersey number 39, Elvis Rupia. Singida Black Stars 1, Mashujaa 0. Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Aliingia mara ya kwanza dakika ya 13.
Singida Black Stars 1, Mashujaa 0.
Namba 3, Jonathan Sowah, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate.
Wameanza kona fupi, Elie Mpanzu, Eli anaingia mwenyewe, Mpanzu anaweka pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi, Sowah! Ule mdundo wa ngoma mliotaka kusikia, ngozi yake sasa imewambwa. Simba mweusi Jonathan Sowah anaandika bao la tatu kwa Simba, anafungua kaunti ya mabao katika mechi rasmi za wekundu wa Msimbazi. Alichekecha the Catalyst Elie Mpanzu, ikamkuta Jonathan Sowah kwenye nafasi, akaikamilisha mission yake. Mission accomplished kwa Jonathan Sowah. Bao la kwanza kwa upande wake yeye, lakini chuma cha tatu kwa Simba. Simba mweusi anaweka wino mwekundu kwenye maumivu kwenye kidonda cha Fountain Gate. Tulieni, ndio namna ambavyo ishara yake inaonekana.
Namba 2, Mudathir Yahya, Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji.
Unachezwa mpira kwa kichwa kwa Max Nzengeli. Mudathir kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kapiga kibaiskeli kimekataliwa. Na imina ndani huko katika nafasi Mudathir Yahya Abbas. Simu zinaita jioni. Anapiga simu kama kawaida yake. Ni Young Africans ya asali na maziwa. Mudathir Yahya Abbas pale pale ambapo aliishia msimu jana ndipo ambapo anaendelea. Furaha jukwani, mpira mrefu ulipigwa ukaenda kumkuta Prince Dube, Max Nzengeli akauset, Mudathir akaitengeneza mwenyewe, akawa na mpira bado Pacome Zouzoua akaimimina cross, Mudathir Yahya akapiga kichwa, kichwa ambacho kimempoteza kabisa timing, golikipa kichwa mdundisho, na mpira umejaa ndani ya kamba moja kwa moja. Ni Young Africans, ni Green and Yellow Nation. Angalia dharau namna ambavyo anazionyesha Pacome Zouzoua, anaonyesha kwamba hawa ni wangu na wamudu, akaijaza ndani.
Na namba 1 ni Jean Charles Ahoua, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate.
Kwenda kuweka mguu lakini auwai tena, kinaondosha Jackson Shiga. Kagoma ameingia tena. Yusuf Kagoma, Kagoma Yusuf anamtengea kwenye nafasi ya Lia huku unasimulia, muda utoshi. Fountain Gate hawaamini ambacho wanakiona. Jean Shalawa anaendelea pale alipoishia msimu uliomalizika, wakati ambao Elie Mpanzu Kibisawala akiongoza kile ambacho kinafanyika. Jahazi linazidi kuzama kwa Fountain Gate. Bao la pili Simba Sports Club. Asisti ni ya Yusuf Kagoma, aliweka mwili lakini hakuziba mpira, akaingia Yusuf Kagoma the Terminator katikati, akatazama mpira akamtengea Jean Shalawa na kaandika bao la pili. Alipita katikati yao kama anakwenda Galilaya. Yusuf Kagoma akatazama wapi aweke mpira, akamwona Jean Shalawa kwenye telescope yake.
Tutazame pia saves kali zilizofanywa na makipa kwenye ligi kuu ya NBC kwenye raundi hii. Namba 5, Ali Salim, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Weka nafasi ile, anacheza goalkeeper Ali Salim Katoro. Walimjaribu kuona ubora na udhibiti ama uimara wa mlinda mlango Ali Salim. Ni kipimo ambacho mshambuliaji yeyote mwenye matumizi mazuri.
Namba 4, Beno Kakolanya, Azam FC dhidi ya Mbeya City.
Haya, Faisal Salum kwenye nafasi, jaribu kupitisha ule mpira, anaingia Barkat kile anacheza ule mlinda mlango Beno Kakolanya. Ilipigwa pasi lakini Barkat Himid alikutana nayo na Beno Kakolanya aliweza kuwa makini kweli kweli kuhakikisha anaucheza ule mpira.
Namba 3, Fadhil Kisunga, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate.
Anajaribu Neo Maema, anacheza mlinda mlango Morris Abraham anacheza tena double save ile. Ameingia Jackson Shiga na kutoa ule mpira kati ambao Neo Maema alijaribu akapangua Kisunga. Shambulizi la Morris Abraham tena likapanguliwa na Kisunga yule yule.
Namba 2, Patrick Muntari, Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa FC.
Piga mpira ule, cheza golikipa anapangua mpira. Kona nyingine. Nafasi nzuri sana ile walipata Singida Black Star. Ilianza kona fupi ile. Diomande akapiga chenga ile. Akaitoa nje kwa Chama, Chama naye akaitenga kwa Maruf Shakei.
Na namba 1 ni Djigui Diarra, Mbeya City dhidi ya Yanga Sports Club.
Wanaondoka wao sasa. Daniel William Lukandamila, nini kinakwenda kutokea? Daniel William Lukandamila anamfinya utamu, 1 2 3, nafasi hapa. Anakuja Vitali Jiblet Mayanga, anaicheza maridadi mna Djigui Diarra. La haula. Wanapoteza nafasi ya dhahabu hapa Koma Kumwanya. Ilibaki chupu chupu, hadithi ibadilike. Tazama hii ya Daniel William Lukandamila, akamkunja utamu mpaka akakubali. Akapiga pasi moja hasanati, lakini Djigui Diarra kwa umakini wa kutupwa anaipangusa ile. Ni miongoni mwa walinda milango bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu.
Mkali wetu wa wiki hii ni kipa wa Yanga Sports Club Djigui Diarra, ambaye kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ameokoa mchomo hatari kwenye dakika za mwishoni na kuisaidia timu yake kuondoka na alama moja muhimu kwenye mchezo huo.